Mshukiwa mkuu wa moja kati ya kesi za mauaji ya kutisha na kusikitisha zaidi katika miaka ya hivi karibuni nchini Kenya ameripotiwa kukamatwa baada ya miili ya wanawake kupatikana imetupwa jalalani katika eneo la Kware jijini Nairobi. Mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI Mohamed Amir amethibitisha mapema hii ya leo kwamba mshukiwa Collins Juma Isi Kalusha mwenye umri wa miaka 33 alifunguka kuwa aliwaua wanawake 42 kati ya mwaka 2022 hadi Julai 2024 pindi alipomuua mwathiri wake wa mwisho. Ahmed alisema kwamba mwathiriwa wa kwanza alikuwa ni mke wake wa ndoa ambaye alimnyonga hadi kufa na kumkatakata vipande kabla ya kutupa mabaki yake jalalani. Msako mkali uliofanyika uliofanikisha kupata laini za simu 24, smartphone 8, laptop 1, hard drive 1, flash drive 2, panga moja linalosadikiwa kutumika kuwakata wahanga, magunia 12 ya nailoni zikiwa ni zile zilizotumika kuhifadhia miili iliyotupwa jalalani, vitambulisho 6 vya wanaume na 2 vya wanawake. Nyumba ya kijana huyo iliyo karibu na jalala itafungwa ili kupisha uchunguzi unaofanywa na maafisa polisi. Kufikia asubuhi ya leo, jumla ya maiti 9 zimeopolewa kutoka kwenye dampo na miili hiyo inayotarajiwa kufanyiwa uchunguzi katika vyumba vya kuhifadhia maiti jijini Nairobi.
Holders with new SIM cards, 8 smartphones and 2 feature phones, 1 laptop and 1 hard drive, 2 flash drives and a memory card, 1 machete that we believed was being used to dismember the victims, 12 nylon sacks that we are going to show you guys very shortly, similar to the ones that were being used to stuff the bodies at the quarry dam, 1 pair of industrial rubber gloves, 6 national identification cards for men and 2 ID cards for women, 1 pink female handbag, 2 pink female panties, 5 rolls of cannabis sativa, 4 huge clear sellotapes, some of which were recovered at the scene.
Kufikia asubuhi ya leo, maiti 9 zimeopolewa kutoka kwenye dampo na miili hiyo inayotarajiwa kufanyiwa uchunguzi katika vyumba vya kuhifadhia maiti jijini Nairobi. Familia ambazo wapendwa wao hawakupatikana zimefika katika eneo la tukio kwa nia ya kutambua ndugu zao ambao wamehofiwa kupoteza maisha.